Karibu msikilizaji wa Stori za Mambo, tunaendelea kusonga mbele na stori yetu nzuri ya Shilingi Tamu na Chungu ya Dunia. Mwandishi wa stori hii ni Sadiki Ngitu, ambaye unaweza kumpata kupitia Facebook page yake, anatumia kwa jina la SN Hadisi au kwa namba za simu 0624432282. Sehemu ya mwisho tulioishia ilikuwa ni sehemu ile ambapo Masumbuko alimtumia ujumbe mfupi mama yake akimwandikia sorry. Hiyo ni baada ya kumwona mama yake utupu. Tuendelee na simulizi hii tujue nini kimeendelea. Akiwa hapo akapigiwa simu na Jordan. Akaipokea na kuiweka sikioni. Akajitahidi sauti yake kuibadilisha toka kuwa ya huzuni hadi ya uchangamfu. Masu, mtaalamu Chondo wa Chondile amenipa taarifa kuwa nikukumbushe kaka. Kanitaka nikukumbushe kuwa umebakiwa na siku 3 pekee za kufanikisha aliyokuagiza kuyafanya. Endapo utakiuka masharti yake basi utapoteza utajiri wako wote pamoja na kumrudisha mama yako katika hali ya ugonjwa, au unaweza akapoteza maisha kabisa. Kuna hatihati hata we mwenyewe na kwenda kuwa mtumishi kule huku ukipitia adhabu kali. Sasa maamuzi ni yako. Jordan hakusubiri majibu, akakata simu na kumwacha Masumbuko akiwa kwenye masumbuko ya akili na moyo wake. Hakika aliishiwa hata pozi. Akainuka akamwita katibu muktasi wake na kumpa maelekezo, kisha yeye akaondoka na kuelekea sehemu kupunguza mawazo alionayo kichwani. Taratibu aliendesha gari lake kuelekea kwenye baa. Hapo akaegesha gari lake sehemu maalum. Akateremka na kuchagua sehemu iliyojitenga kisha akaketi. Mhudumu akamfuata ili kumsikiliza ni huduma ipi anahitaji. Alitoa maelekezo, mhudumu akaondoka na baada ya dakika 3 akarudi na vitu alivyoagizwa. Alileta chupa 5 za konyagi. Masu akajiwazia kuwa anataka kumshusha mikono jamaa yule aliyochorwa kwenye chupa ile ya konyagi. Akaanza kuzigida funda kubwa kubwa japo zilionekana kumuumiza koo lake, lakini hakuwa na jinsi. Huku mama Masumbuko aliendelea kujihisi aibu, hakuwa ameelewa mwanaye amejisikiaje kuhusu kuuona mwili wake. Japo anatambua kuwa ni mwanaye, ila hata yeye anajua kuwa ana ushawishi wa kutosha. Ameshazoea kutongozwa na vijana wa rika la mwanaye kila uchwao. Hapo akili yake kamtuma inawezekana mwanaye kwa upande mwingine amemtaka nini, anamwazia mambo kama hayo mwanaye. Akasimama toka pale kitandani, hakuwa amejitoa kwenye shuka ile kwa muda wote tangu mwanaye amemfunika pale. Akaangusha kanga aliyoivaa mwanzo, mwili ukabakia kama alivyotoka kwenye tumbo la mama yake. Hakika alikiri kuwa na kila sababu za kuwafanya vijana wa Kwale kujaribu kuzitupa karata kwake. Akajigeuza geuza huku akijitazama kwenye kioo kikubwa cha meza ya kuvalia, dressing table yani. Hapo akaendelea kufurahia kujitazama. Hadi mimi mwenyewe najitamani jamani. Kweli ukiwa na pesa hauzeeki. Ona sasa hii shepu, angalia haya mapaja yalivyonona. Alafu hakuna anayepata nafasi hata ya kuyashika. Mungu kazi ya kuumba anaijua. Akatabasamu yeye mwenyewe. Mawazo juu ya mwanae kuwa anajisikiaje yakamletea kicheko. Akaingia maliwato kujiswafi. Wakati anatoka ndipo ukaingia ule ujumbe kwenye simu yake. Alipoishika na kuitazama akakuta ni mwanae akiwa anaomba samahani kwa kilichotokea. Mama akaishia kutabasamu tu, akajishauri na kuishika simu yake akataka kumpigia ila akagairi. Usinga wake aliendelea kuuchezea. Ilionekana kuwa ni utaratibu wake wa kila wakati. Aliuchezesha kadri awezavyo. Alionekana kufurahia kufanya kitendo kile. Aliendelea huku akiongea maneno ambayo yeye pekee alikuwa anayaelewa. Akachukua chungu kidogo akakitia maji na kutia majani ambayo yeye pekee ndiye anayejua kwa muda huo. Akachukua usinga wake na kuuchovya mara kadhaa. Akanena kwa lugha yake ile ya ajabu huku akisikika mara kadhaa kulitaja jina la Masumbuko. Ghafla kwenye chungu kile akaanza kuonekana Masumbuko akiwa pale baa. Alimcheka sana. Akachovya usinga wake na kurushia yale maji kwenye kitambaa cheupe kikubwa kilichofungwa mbele yake. Sasa kama television ikawa kubwa kwenye kitambaa kile. Akamishia upande wa mama yake Masu. Akawa anamshuhudia akiwa uchi. Hapo ndipo ule wakati anajigeuza na aligeuza vile, kwa kuwa mganga huyu alifanya mambo yake ili kumfanya mama yake kuona kama ni jambo la kawaida. Aliendelea kumfuatilia. Sasa akarudi kwa Masu na kwake akafanya kitu ambacho kikaonekana kumuingia Masu kwa haraka. Akafanikiwa kumaliza chupa zote za konyagi, lakini hakuonekana kulewa. Alizipiga hatua bila kuyumba. Mhudumu akamsogelea kwa ajili ya kupewa malipo. Akapewa na Masu, hata hakuonekana kama mwenye uhitaji wa kilichosalia baada ya malipo. Akatokomea zake.
Safari yake ilikuwa ni moja kwa moja hadi nyumbani kwake. Alipofanikiwa kuingia ndani akakutana na mama yake akiwa ameketi sebuleni anaangalia kipindi kwenye televisheni. Hakupitiliza akaenda kukaa jirani na mama yake. Mama hata kuonekana kushangaa, akamsalimia kisha akaenda moja kwa moja kwenye jambo alilokusudia. Mama yangu kipenzi, mimi Masumbuko mwanao, muda mrefu nimeishi kwa kulisadifu jina langu Masumbuko. Nimehangaika sana kipindi hali yako ni mbaya. Leo hii umetengemaa na tunafurahia maisha kwa pamoja. Kila siku umekuwa ukiniuliza kuhusu kuoa. Unasisitiza kuwa unahitaji kuwaona wajukuu kabla safari ya kurudi kwa Muumba haijakukuta. Akameza mate na kisha akaendelea. Mama yangu, sio kwamba sitaki kuoa, sio kwamba sitamani kuwa na watoto. Natamani sana kuona wakija kunidandia miguuni, kuwaona wakija kunipokea pale ninaporudi kuwatafutia chakula, ila sina namna. Masharti yananibana mama yangu. Akanyamaza baada ya mama yake kudakia na mshangao. Masharti? Mama yake alishangaa. Ndiyo mama, masharti yananibana mama yangu. Hizi mali ni mali za mizimu mama. Nilihangaika sana kutafuta pesa ili nikutibu, ila kuna jambo linanitesa mama katika hayo masharti. Wakati anaongea hayo yote, mama yake alikuwa ameganda tu anamsikiliza. Tayari alishapagawa na maneno anayoyasikia toka kwenye kinywa cha mtoto wake. Mama, siruhusiwi kutembea na mwanamke yeyote kasoro mwanamke mmoja tu. Akaweka kituo ili kufuatilia umakini wa mama yake. Mama akakaa sawa ili kumsikiliza vyema. Natakiwa kutembea na wewe mama yangu. Nisipofanya hivyo napoteza kila kitu. Pia unarudi kwenye hali yako ya awali mama yangu. Tafadhali sana mama yangu, nakupenda sana. Na ndio maana sitaki urudi kule kwenye mateso ya mwanzo mama yangu. Sitaweza kukupa huduma yoyote mama. Aliongea huku analia kabisa. Mama yake akamsukuma. Mjalana wewe. Yaani unataka unipande na mimi? Kuona mwili wangu imeshakuwa kosa? Sina kuuliza. Kama ni kosa basi niache niondoke nikaendelee na maisha yangu mengine. Mama aliongea kwa hasira huku machozi yakiwa yanamtoka kabisa. Mama yangu, nielewe tafadhali. Akavua koti lake kisha akatoa na shati, akageuka na kumuonesha mgongo wake ulivyo. Mama yake alipatwa na mshtuko mkubwa. Hakuamini alichokiona kwenye mwili wa mwanae. Mgongoni alikuwa na kidonda kikubwa, kidonda kinachoanza kutoka funza kabisa. Huruma ya mama ikachukua nafasi, akamsogelea mwanae na kumshika pale kwenye kidonda. Masumbuko akatoa sauti iliyoashiria maumivu ayapatayo. Mama, wewe pekee ndiye msaada kwangu. Nimebakiwa na siku ya leo tu pekee. Ikipita siku hii tunapoteza kila kitu. Adhabu ya kidonda hii itaongezeka. Hakuna tiba ya hiki zaidi yako. Nisaidie mama yangu. Aliongea vile akiwa anamsogelea mama yake. Mama Masu akawa amebakia ameganda tu. Machozi yaliendelea kumbubujika. Masu akamkumbatia mama yake taratibu akaanza kumpapasa. Alifanya hivyo bila kujali kilio cha mama yake. Hisia za mama zikapanda. Hakuwa ameshiriki tendo kwa muda mrefu. Akajikuta anampokea mwanae. Wakaingia kwenye kuvunja amri ya sita. Jina la Masu likaendelea kupaa. Alizidi kuwa maarufu ndani ya Mtwara. Kila pande alifahamika vyema. Hakuna ambaye hakuwa akimfahamu hadi kufika nyakati hizo. Biashara zake zilizidi kuchanua. Alijizolea umaarufu mkubwa sana. Watoto wasiojiweza pamoja na vikongwe walifurahia uwepo wake. Alikuwa mtu wa kuwajali. Hakuwa nyuma katika kutoa misaada pale inapohitajika. Alipendwa sana. Masu the Great, jina kubwa la kampuni yake ya usafirishaji lilizidisha umaarufu wake. Upande wa pili, mapenzi yake na mama yake mzazi yalipamba moto. Haikuwa tena kama wanaibia, kwa kuwa nyumba yao walikuwa wanaishi wao tu, maana hata mlinzi alishaondolewa na kupelekwa kwenye kampuni. Hakufukuzwa ili asipate nafasi ya kujiuliza, alitolewa kijanja ili wabaki huru. Hawakutaka wawepo yeyote wa kutilia mashaka ndani mule. Masu akawa ndiye baba Masu na mama Masu akawa ndiye mke wa mwanaye Masu. Aibu haikuwepo tena kati yao. Tayari kila mmoja ameshamkubali mwenzake kama ubavu wake. Masu anaonekana akiwa na pensi pana juu akiwa kifua wazi.
Amejilaza kwenye kochi. Hakuwa ameegemeza kichwa chake kwenye mto mmoja na kochi hilo, bali kichwa chake kilikuwa amekiegemeza kwenye mapaja ya mama yake. Walionekana kuyafurahia maisha. Masu akainuka. Hapo ndipo maajabu yakaonekana. Hakuwa na kile kidonda tena. Ahera ya kutokuwepo kwa kidonda, ajabu zaidi ni kwamba hakuna hata kovu la kuonyesha kuwa Masu aliwahi kuwa na kidonda tena kilichoanza kutoa funza mgongoni. Hakika maajabu yalijidhihirisha. Simu ya Masu iliita, ikapokelewa na mama yake kwa kuonyesha kiasi gani ana wivu na mpenzi wake. Akatazama jina la mpigaji na kuanza kucheka. Wakataniana baada ya kuwa amekwishaipokea. Mpigaji alikuwa ni Jordan. Huyu alikuwa anafahamu kila kitu kuhusu maisha yao. Hivyo mama Masu alikuwa anajiachia mbele yake kwa kuwa hakukuwa na jambo la ajabu kwao. Hata yeye pia alitambua kuwa hata yeye ana mambo yake ya ajabu. Alifahamu fika kuwa yeye kapewa sharti la kutoshiriki mapenzi na watu wa tofauti na jinsia yake. Hivyo hakukuwa na cha kukificha kati yao. Masu akaitiwa simu, akaichukua na kuanza kuongea na rafikie. Wakakubaliana kukutana mahali. Masu akambusu mama yake kisha akaingia ndani na kujiandaa kutokomea kuelekea aliko rafiki yake Jordan. Wakakutana ndani ya Copacabana. Wakakumbatiana na kisha wakachagua sehemu walioiona inawafaa kukaa, huku wakiendelea kuipata burudani ya watoto wa kike. Siku zote walikuwa na tabia kuburudika nao na kuachia pesa kisha wanaondoka na kuacha bila kuwatumia. Hata hii siku walijipanga kufanya hivyo pia. Walizungukwa na wanawake wengi kwani walishazoeleka kwa kutoa ofa za bia na kuacha pesa za kutosha kwa wadada hao. Mhudumu mmoja akaleta vinywaji, wakakonyezana na mdada mmoja kisha akawageukia wadada wale. Wote wakaonekana kukonyezana. Burudani zikaendelea. Baada ya muda kina Masumbuko wakawa hawajitambui. Wakifanyacho wanawake wale walikuwa sita. Wakagawana na watatu watatu na kuelekea vyumbani, wakiongozana na kina Masumbuko ambao ni wazi inaonekana kuna kitu waliwekewa kwenye vinywaji vyao. Yakafanyika ya kufanyika, wote wakashiriki kitanda kinyume na walivyoagiza. Ikawa wamekiuka masharti. Wenge la usingizi likamtoka. Akajitikisa kichwa na kuigonga-gonga kichwa. Alipokaa sawa akashangaa kuyaona mazingira aliyopo. Pembeni yake wanaonekana wanawake watatu wakiwa kama walivyozaliwa. Alipojiangalia na yeye akajikuta akiwa kama wao. Hapo sasa akajaribu kuchanganua akilini kwake haraka zaidi. Akawaamsha kwa fujo, wote wakaamka. Wakaanza kumsifia kwa ufanisi wa kuweza kuifanya shughuli ya kitandani. Tofauti na mategemeo yao kuwa atafurahia sifa zile, mwenzao akaonekana kama aliyepagawa. Alijipiga sana kichwani, machozi akaanza kumtoka na asiwe hata na nguvu ya kuyafuta. Hakika alipagawa, akili yake ilichoka haswa. Akaanza kuwatimua wale wanawake mule ndani kama aliyechanganyikiwa. Hawakutaka kusubiri wapigwe, wakainuka na kuvaa nguo zao haraka kisha wakatokomea. Baada ya kuwa wameshapewa pesa, maana waliomba wakamwagiwa tu bila mahesabu. Mwenzao akili yake ilikuwa imeshahama na anawaza tu kitakachofuata baada ya hapo. Haraka akainua simu yake na kumpigia Jordan, ambaye hata kwa upande wake ilisikika akiwa amepagawa haswa. Wakajiandaa na kukutana kisha wakakubaliana moja kwa moja kuelekea kwa mtaalamu Chonde wa Chondile. Hakukuwa na muda wa kupoteza. Wakaamua kuingia kwenye gari moja. Hawakutaka kuchukua kila mtu gari lake. Waliamini wanahitajika kuwa pamoja. Safari yao ilikuwa ya kasi sana, kasi iliyochagizwa na kupagawa kutokana na makosa walioyatenda. Walizitumia dakika 50 pekee kufika kwenye kijiji husika. Walifika katika kijiji cha Namunda. Hapo ndipo alipokuwa anapatikana mtaalamu wa Chonde wa Chondile. Walisogea hadi mahala ambapo mtaalamu wao anafanyia kazi. Walichokutana nacho kiliwatisha. Macho yao hayakuamini kabisa. Mbele ya macho walishuhudia dimbwi kubwa la maji. Maajabu zaidi, waliwaona hadi mamba ndani ya dimbwi lile. Hakika ilikuwa ni zaidi ya maajabu. Wakati wameganda kwenye mshangao, kikasikika kicheko cha kejeli. Hafla kikakata, zikaanza kupiga radi na sehemu zile zikaanza kutikisika. Wakaanguka chini. Wakati wamehamaki wakashuhudia jitu lisiloeleweka likitoka kwenye dimbwi lile. Wakajitahidi kuinuka. Hakuna aliyehitaji tena kuendelea kubaki eneo lile. Walipofanikiwa tu kuinuka, wakaanza kukimbia kwa nguvu. Walikimbia kuelekea mahali walipoacha gari. Kufika pale wakafungua milango ya gari na kuingia. Ile kuwasha tu wakashangaa wamekaa chini na sio tena kwenye gari.
Hakika ilikuwa ni kizungumkuti. Baada ya kutafuta namna kufanya, wakaanza kulia. Walilia huku wakijaribu kuinuka. Kila wakijaribu kufanya hivyo ikawa inashindikana. Mbele yao lile jitu likatokea kwa mara nyingine. Awamu hii linadondosha udenda wa damu. Meno yake makubwa yamechomoza. Kucha ndefu misiri ya pembe za swala. Hatua zake hazikuwa kubwa. Alikuwa anawasogelea huku anawacheka. Hakika walikubali wamepatikana. Wakajaribu tena kuinuka wakafanikiwa. Wakatimua mbio. Hawakuisahau njia walioitumia wakati wa kuja. Walikimbia hasa. Walikimbilia hadi wanaikaribia barabara. Wakiwa hapo wakasikika sauti ya honi. Walipogeuka wakaiona gari ya abiria ikiwa inakuja. Wakashusha pumzi na kuanza kuipungia mkono gari lile. Ilipowafikia likasimama. Mlango ukafunguliwa. Ile kuingia tu wakaiangalia abiria wote, sura zao ni za kufanana. Wote wana sura zao. Abiria wamegawana sura. Nusu wana sura ya Jordan na nusu wana sura ya Masumbuko. Hakika walipagawa. Walipomwangalia dereva wakagundua ni mtaalamu Chonde wa Chondile. Kabla haijatoka wakajikuta wapo chini na lile gari haipo. Hakika ilikuwa ni mauzauza ya hali ya juu. Sasa walipotazama mbele wakamwona tena kiumbe yule wa kutisha. Wakainuka na kuanza kukimbia. Walichanganya sana miguu yao lakini hakuna hata mmoja aliyetoka. Kiufupi walikuwa wanakimbia pale pale. Jitu likawafikia, likawagusa huku wote wakipiga kelele. Ghafla ukimya ukatawala. Kuja kufumbua macho wanajikuta wakiwa Mtwara. Kila mmoja kwenye nyumba yake. Masumbuko akamkuta mama yake akiwa amedondoka na amepoteza fahamu. Akambeba na haraka akampeleka hospitali. Baada ya jitihada za madaktari akaletewa taarifa ambayo ikamfanya hadi kujisaidia haja ndogo bila kutegemea. Mama yake alikuwa amepatwa na kiharusi. Tayari mwili mzima umepooza. Masu akaenda chini, akapoteza fahamu. Alipokuja kurudiwa na fahamu zake akabaki akiwa analia tu. Akaomba ruhusa ya kuondoka na mgonjwa wake. Hawakuwa na njia ya kumzuia. Wakamruhusu kuondoka naye. Masu akambeba mama yake na kwenda naye nyumbani. Kila kitu akawa anamfanyia kama hapo awali. Ghafla na yeye akaanza kupata maumivu makali sehemu za siri. Aliumia sana. Siku hadi siku maumivu yakawa yanazidi. Asubuhi ya siku hii akiwa ametoka usingizini, Masu alijinyoosha. Akajiinua na kuelekea mahali watu ili kujiweka safi. Alipofika huko akateremsha pensi yake ya kulalia ili atoe haja ndogo. Hapo akapiga yowe la woga. Hakuamini kabisa alichokishuhudia. Sehemu zake za siri hazikuwepo kabisa. Sehemu husika ilikuwa imelingana na ngozi zingine. Maumivu makali kutokana na mkojo uliomkaba yalimfanya azidi kulia. Hapo akatoka na kwenda chumbani kwa mama yake huku akiwa analia. Alipofika huko hakufurahia alichokiona. Mama yake hakuwa tena na uhai wake. Hilo alikutosha, alikuta kabisa mwili wa mama yake ukiwa unatoka funza. Kabla hajatulia akapigiwa simu na rafiki yake Jordan. Amekutwa akiwa amepoteza maisha kwa kujinyonga. Akaingia ndani, akaacha kila kitu isipokuwa alibadili mavazi yake. Akatokomea alipokuwa anapafahamu yeye mwenyewe. Aliacha kila kitu, hakuona raha ya kuendelea kuhodhi mali ambazo ni wazi zinamuita kwenye sayari ya kifo. Safari yake akaitamatisha katika wilaya ya Ruangwa, kijiji cha Nandagala. Huko aliamini angeishi kwa amani. Usiku huu akiwa amejipumzisha baada ya ghadhabu za kutafuta kula kutwa nzima, ndipo anatokewa na mtaalamu Chonde wa Chondile. Masumbuko, umejiokoa mwenyewe. Umeamua kuacha mali zako bila kulazimishwa. Adhabu uliyoipata inakutosha. Hautakuwa na kiungo cha uzazi milele. Mama yako tumemchukua, atatutumikia. Akamalizia na kicheko cha nguvu kisha akapotea. Tangu siku hiyo ndipo Masumbuko akaanza kuyaishi maisha ya awali. Aliendelea kutafuta pesa kwa tabu. Ndugu mwandishi, niliyopitia yananitosha. Nimekubali kukuhadisia. Natamani kuona wengine wakijifunza kupitia makosa yangu. Kupitia hiyo shilingi, mimi nimeiona utamu na uchungu wa dunia. Hadi kufikia sasa naona Mwenyezi anachelewa tu kunichukua. Nimeshachoka kuishi, aliongea huku machozi yanamtoka. Kisa chake alikihadisia kwa uchungu sana. Sadiki akachukua kitambaa chake na kumfuta chozi kwa mara nyingine. Akachukua chupa ile ya maji na kumpa ili alainishe koo. Baada ya hapo akachukua kiasi kidogo cha pesa na kumpatia. Asante sana kwa muda wako.
Asante sana kwa kukubali kunihadisia kisa chako kwa lengo la kuwafundisha wengine. Hautakiwi kukata tamaa. Maisha yana majaribu mengi sana. Tumeumbwa na yeye, mitihani pia tunaletewa na yeye. Dumu katika imani, utafanikiwa tu. Sijakulipa hiyo pesa ila nimekupa kwa ajili ya kusaidia kwa mchana huu. Unaweza kujitafutia chochote kitu. Mola akuongoze usipite tena katika njia isiyofaa. Kwa heri. Sadiki akainuka wakakumbatiana kisha akatokomea. Jioni hii imesambaa taarifa ambayo iliafikia hadi masikio ya kijana Sadiki. Akasogea eneo la tukio, alichokikuta kilimuumiza moyo. Akawahi kulifuta chozi lake ili isionwe na watu wengine. Mbele yake alishuhudia mwili wa mtu ukiwa unaning'inia. Masumbuko aliamua kujinyonga baada ya kuwa ameshampata wa kumhadisia kilichokuwa kinamsibu. Miezi mitatu baadaye Sadiki akafanikiwa kuchapa kitabu cha maisha marehemu Masumbuko. Kitabu hiko alikipa jina la Shilingi. Kitabu hiko bado kipo katika kumbukumbu ya mwandishi kijana Sadiki Ng'itu. Na ndio hii simulizi ambayo nimekuletea leo katika Stori za Mambo. Endelea kufuatilia stori zetu kupitia peji yetu ya Stori za Mambo. Lakini pia muendelee kufuatilia simulizi na hadithi za mwandishi wetu Sadiki Ng'itu kupitia ukurasa wake wa Facebook kama SN Hadithi, au pia unaweza kumtafuta kupitia namba za simu yake 0624432282. Lakini ni kuombe ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kupata simulizi zetu nzuri ambazo zinakuletea hapa katika ukurasa wetu wa Stori za Mambo. Msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Lydia William. Karibuni.